Mamia ya wananchi wa kata ya Olturmet wilayani Arumeru mkoani Arusha wamejitokeza kwa ajili ya kumuaga marehemu Jenifer Julius Mollel mwenye umri wa miaka 27 na mwanae Kenji Kelvin Samike mwenye umri wa miezi 8 ambao walifariki katika ajali ya gari iliyohusisha basi la BM iliyotokea maeneo ya Mombo Korogwe kutokana na uzembe wa dereva katika wilaya ya Korogwe Tanga, ambapo mtoto huyo wa miezi 8 alifariki papo hapo huku mama yake mzazi akifariki wakati anapatiwa matibabu katika hospitali ya KCMC Moshi. Na leo ilikuwa ni safari ya mwisho ya kuaga wapendwa hawa wawili, mama pamoja na mwanae.
Alizaliwa katika kijiji cha Ekenywa, kata ya Olturmet, wilaya ya Arumeru mnamo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1995. Ubatizo na kipaimara alifanikiwa kuvipata katika kanisa la Usharika wa Likamba, mtaa wa Olturmet. Elimu na taaluma. Alipata elimu ya awali katika shule ya Baptisti ambayo sasa inajulikana kama Margaret England Books, kwa kifupi MEBS, mnamo mwaka 2001. Mwaka 2002 alianza darasa la kwanza katika shule ya Margaret England Books na kuhitimu darasa la saba mnamo mwaka 2009. Alijiunga na shule ya sekondari Mailiva mnamo mwaka 2010 na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2013. Mwaka 2014 alifanikiwa kujiunga na chuo cha Arusha Technical College na kuhitimu mwaka 2016 huku akitunukiwa stashahada ya uhandisi umeme na vifaa tiba, Diploma in Electrical and Biomedical Engineer. Ajira. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2018, Jenifer Julius Mollel aliajiriwa katika halmashauri ya mji Korogwe na kufanya kazi ya uhandisi umeme na vifaa tiba hadi mwaka 2021 alipoomba ruhusa ya kwenda masomoni na kufanikiwa kujiunga na chuo cha Arusha Technical College akichukua shahada ya uhandisi umeme na vifaa tiba, yani Bachelor in Electrical and Biomedical Engineering. Ndoa na watoto. Jenifer Julius Mollel alimuoa mnamo mwaka 2019 na kufanikiwa kupata watoto wawili wa kiume. Ameacha mtoto mmoja na mume. Kifo. Jenifer Julius Mollel akiwa anaendelea na masomo mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 2022 alikuwa safarini kutoka Korogwe kuelekea Arusha akiwa na mtoto wake wa kiume wa mwisho. Mama na mwana walipata ajali ya gari iliyohusisha gari la BM Coach maeneo ya Mombo. Mtoto alipoteza maisha eneo la ajali. Mama alikimbizwa katika hospitali ya mji Korogwe na kupatiwa matibabu ya awali, kisha akapewa rufaa kwenda KCMC Moshi kwa ajili ya matibabu zaidi. Alipokelewa KCMC akiwa na hali mbaya iliyosababishwa na majeraha na kupoteza maisha mnamo tarehe 27 mwezi wa 11 2022. Familia inapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa madaktari, manesi na wahudumu wa afya wote waliojaribu kuokoa maisha ya mpendwa wetu. Pia familia tunapenda kutoa shukrani kwa viongozi wa dini, wachungaji pamoja na manabii kwa maombezi yenu kabla, baada na hata baada ya kifo. Tunawashukuru sana, mmeitenda vyema kazi ya Mungu. Pia familia inapenda kuwashukuru wafanyakazi wenzake kutoka Korogwe, wanafunzi wenzake kutoka Arusha Technical College, ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa rafiki yake Eva Msafiri Malisa ambaye alipambana tangu eneo la ajali na kufanikisha kuja naye KCMC. Familia pia napenda kumshukuru mchungaji na Nabii Baraka, ni mwanzilishi wa hii safari ya mimi na Mama Kian. Namshukuru sana, amekuwa ni baraka kwenye familia yangu. Mungu aendelee kumlinda sana. Mwisho, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Nawashukuru sana.
Pointi yangu yako matumaini kwa mti uliokatwa kuchipuka tena. Naomba tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya zawadi ya Jenifer. Asante kwa miaka uliyonipa. Asante kwa siku niliyempokea, kwa sababu ulimjua, ulimchora kwenye viganja vya mikono yako. Sina sababu kukushukuru hata kwa leo, kwa kuwa ninajua umempenda zaidi. Nina kila sababu kushukuru kwa yale mema niliyepokea mikononi mwake. Nina kila sababu kumshukuru pia, nikikumbuka hata nilipokuwa ICU akiwa mjamzito miezi 9, hakukubali kuniacha. Baba, ningeondoka mimi, lakini ulikuwa na sababu yeye kutangulia. Ninajua kuna
Mfunike ili nikimuona nimuone Jenifer Baba. Wewe ni Baba.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awatie nguvu.
Nikapiga magoti, nikaonyeshwa niko hapa tena, nikaonyeshwa malaika wamezunguka, nikaona malaika wamezunguka, wanawazunguka watu, nikaonyeshwa Jenifer na mtoto wamekumbatiwa, nikaona kama vile mbawa, wana mbawa wanapaa. Sauti ya Bwana ikaniambia, usifadhaike mtumishi wangu, moyo wako jaa matumaini ya uzima na baraka, kawahubirie watu kunijua mimi Mungu na wakakae katika utii. Piga makofi yako mazuri. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba umekuja sehemu sahihi, na unapokula chakula kula ushibe. Acha maswali ya kishetani. Wewe sio uzao wa shetani. Wewe ni mzao wa imani katika kweli. Sasa kaa katika imani katika kweli. Kaa katika msingi wa Kristo. Wale wachungaji wanaokuhubiria kweli, kamata uhai wa ibada yako ya ndani ya ukweli. Simama na Mungu kama Mungu. Na mimi hapa kama Mungu angeniambia Jenifer hajaenda ila amefanya misukule, nisingekuja. Nisingekuja. Mimi nifanyeje na mimi nakuja kusikia misukule hapa? Nifanyeje? Ningemwambia Mungu kama naenda kuwafufua kama Lazaro. Piga makofi yako mazuri. Nisingekuja hapa. Piga nderemo za ushindi ya mioyo yetu wenyewe. Kwa hiyo sehemu uliopo umekaa umesimama, baba mama, moyo wako uwe akifu mbele za Mungu, na moyo wako ndio mawazo finyo. Wazazi au ndugu au wapendwa waliofiwa wasije wakatoka salama, alafu ukatoka na mambo mengi, ukapata ugonjwa wa moyo, ukashangaa siku mbili tatu unapima unaambiwa na pressure ulikuwa huna. Tuliza, tulia. Hili jambo limegusa kila mtu, lakini manabii watumishi tumeshalipeleleza na uchunguzi na linatufundisha utii. Unasali Islamu, unasali Lutheran, Sabato, tii, watii watumishi. Hata mtumishi anayekuongoza sio nabii, lakini akawa ni mwota ndoto na anaweza akakwambia habari ya ndoto yake akakuotea. Usionyeshe ujuaji.
Ambapo mama yake na marehemu ni mheshimiwa diwani mwenzetu. Nabii amemaliza, viongozi wa Mungu wamemaliza kwa namna ambavyo wametuimarisha, na kupitia mahubiri yao mazuri tumeona namna ambavyo wafiwa wamekuwa na moyo wa subira na moyo mkuu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha, tukizingatia kwamba leo katika msiba mzito, lakini ni ukweli msiba wao sio leo.
Msiba unakuja pale ambapo wote tumeondoka, wamebaki peke yao. Mume wa marehemu atakayebaki peke yake, mama na wazazi wamebaki peke yao. Ndio feelings haswa za msiba zinapokuwa zinajitokeza. Vinginevyo, kwa niaba ya halmashauri ya Arusha DC, naomba tu nikabidhi ubani kutoka halmashauri, na pia naomba mhusika nimkabidhi.
Mungu kazi yake haina makosa. Sisi ni kuendelea kumtumaini yeye Mungu. Mwenyekiti wa halmashauri amesema vizuri kwamba hapa wote tutaondoka, watabaki wenyewe, lakini niwaambie hamtabaki wenyewe, ukiendelea kumtumaini Mungu. Mimi nimesimama vile vile kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa wa Arusha. Leo alikuwa na shughuli ya kumpokea waziri mkuu, kaomba nimwakilishe. Kwa hiyo vile vile anatuma salamu zake, anawapa pole sana. Vile vile mimi naomba niwaachie neno familia, Mheshimiwa Happy na familia nzima pamoja na mme wa marehemu. Zaburi ya 121. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana alizifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatalala wala hatasinzia, wala lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Nimetumwa na wananchi wa kata yangu ya Kirai. Dada yetu na mtoto hawa ni wananchi wetu wanaishi Kirai. Wamenituma pole nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Niseme tu Mungu anapanga wakati na majira ya mwanadamu. Haijalishi mtumishi alisema ni siku moja ni wiki. Huo ni mpango wa Mungu ameuandaa. Bwana asifiwe sana. Kati ya safari ambayo nimekuja kugundua ni nyepesi kuliko safari zingine zote ni safari ya kifo. Sio dakika moja au sekunde, ndio safari fupi kuliko safari zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niombe familia yetu kwamba sisi tumekuja kama majirani na marafiki, lakini tutaondoka. Tamani kuambia sasa mbaki na Yesu awe rafiki yenu, atakuwa pamoja na ninyi kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari. Bwana asifiwe sana. Nilipopata msnaki MC nikaambia jambo moja, nilisema mimi ni kiongozi wa chama. Wamesema ukipata nafasi wape pole familia hii. Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Arumeru Magharibi limewapa pole. Yeye pia aliwahi kuwa rafiki wetu na mtu wa karibu na sisi. Kiroho bado tuko pamoja na wewe, hata kichama kama huko pamoja na sisi. Chama kimekupa pole pamoja na familia yako, na Chama cha Mapinduzi imekupa pole, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo la Arumeru Magharibi. Kwa wanachadema jimbo zima wamesema ni wape pole. Mungu awabariki sana.